Kelele kwa Bwana,
Shangilia,
shangilia, sifu Bwana wa mabwana, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
sifu Bwana. Tunashangilia maana ametukuka, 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 ametukuka. Huyu Yesu.
ametukuka milele, ametukuka.
Oh, shangilia,
Shangilia, piga kelele kwa Bwana, shangilia,
piga kelele, oh, shangilia. Wapi sifa?
sifu Bwana wa mabwana,
Nasema shangilia.
shangilia, piga kelele kwa Bwana,
Wapi kelele? Oh, shangilia,
shangilia, sifu Bwana wa mabwana,
sifu Bwana, kwa maana ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka. Huyu Yesu ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka,
ametukuka,
ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka. Haya, sasa cheza kwa Bwana. Wapi shangwe kwa yeye? Cheza, cheza tena kwa Bwana. Tunamwambia e Bwana,
E Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi.
kumbukumbu, e Bwana,
E Bwana, jina lako la milele, kumbukumbu la vizazi hata vizazi.
kumbukumbu, mataifa yote,
Mataifa yote msifu Bwana,
enyi watu wote,
enyi watu wote muhimidini.
mataifa yote mko wapi?
Mataifa yote msifu Bwana,
Wote
enyi watu wote
msifuni,
msifuni kwa mfumo wa baragumu, msifuni kwa vinanda na vinubi,
msifuni, msifuni,
msifuni kwa mistari na kucheza.
kila mmoja
Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka, yeah, ametukuka milele, ametukuka, ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka, ametukuka. Tukuza Bwana, ametukuka. Sema
Shangilia, shangilia,
wapi kelele?
piga kelele za Bwana,
Shangilia,
shangilia, sifu Bwana wa mabwana,
shangilia, wapi shangwe kwa hey!
shangilia, piga kelele kwa Bwana,
Oh, shangilia,
shangilia.
sifu Bwana, sifu Bwana, Ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka,
Ametukuka milele, ametukuka.
ametukuka.
Ametukuka milele.
Haya, tuicheze kwake sasa.
Hilo, hilo.
Haibo.
Piga mikono yako. Piga tu. Piga mikono. Umestahili ye. Umestahili Baba. Umestahili ye. Inua, inua. Umestahili Baba. Umestahili ye. Umestahili Baba. Tutapiga kelele. Tutapiga kelele hatuachi. Tutapaza sauti zetu kama tarumbeta. Piga kelele. Piga mikono. Piga. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu. Si kila mtu. Yeah. Siku zote. Haleluya. Haleluya. Imba imba. Yeah. Anaweza. Tumshangilie. Yeah. Haleluya. Ndiye Bwana wa mabwana. Ndiye Bwana wa mabwana. Shangilia. Yeah. Yeah. 1, 2, 3, 4. Shangilia Yesu. Hallelujah. Is it good to be in church today? I want to hear a shout of praise. Unafanya mambo ambayo mwanadamu unatoa. Hey, haufananishwi. I want to hear you sing this morning. Haufananishwi. Hallelujah. Oh, just lift up your hand. Unafanya, unatoa, Haufananishwi. Haufananishwi. One more time. Unafanya. Fananishwi. Haufananishwi. I want to hear the congregation. Unafanya. Unatoa. Haufananishwi. I want to hear your voice go up to heaven. Haufananishwi. Hallelujah. One more time. I want to hear you sing. Unafanya. Shatararabazaya. Telagazarabaganda. Haufananishwi. Shelalabaganda. Eterebazaya. Come on, just worship the Lord. Shetararara. Zemanda.
We give you praise, O God. We thank you. We give you praise, O Lord. We give you praise, Jesus. We worship you, Lord. You reign, O God. You reign, O God. Mighty is your name, O God. We worship you, O God. We declare your majesty, O God. We declare your greatness, O God. We are here, mighty God, to humble ourselves before you. Jesus, we give you praise. Jesus, we honor you. Jesus, Jesus, we give you all the honor. We give you all the praise, O God. You're mighty God, you're mighty, O God. Jehovah, we give you worship, O God. Hallelujah. We give you honor, we give you worship, O God. Thank you that you reign, O God. You're mighty God, you're mighty God. We praise you, Jesus. We give you honor, we give you praise, O God. We worship you, we worship you, O God. We declare, mighty God, there is none worthy of our worship but you, God. Jesus, we give you worship, O God. Lord, you reign, O God, you reign, O God. Thank you, mighty God. We give you worship, O God. We give you worship. You are great and you are mighty, God. We worship you, O God. You reign on the throne. You rule over the affairs of men, O God. Of your kingdom there is no end. We give you praise, O God. We worship you, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. All the honor, all the praises unto you.
Check hallelujah. Oh, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambazo Wanadamu wawezi.
Why don't you raise your hands to God? Mwinulie Bwana mikono. Hakuna wa kufanana naye.
Na kitu haufananishwi. Yeah. Unafanya mambo mwanadamu, unatoa mwanadamu wawe. Yeah. Fananishwi, haufananishwi.
Inua mikono yako tunapoenda kuomba. Huyu Mungu halinganishwi na kitu kingine. Sijui maisha yako inakaa namna gani, lakini kuna Mungu. Sijui uko na shida aina gani, lakini kuna Mungu. Sijui una matarajio ya aina gani, lakini kuna Mungu. Sijui umelemewa na ugonjwa ambao haiwezi kutibika, aliye na neno la mwisho ni Mungu. Kuna Mungu aliye mbinguni. Inua mikono yako tunapoamini Bwana, maana anaweza na anatujali. Baba, katika jina la Yesu ni asante, maana tumeinua jina lako mahali hapa. Nakabidhi kila mmoja aliye ndani ya jengo hili mikononi mwako, hata wale ambao kupitia mitandao wameungana nasi katika ibada. Ombi letu ni baraka zako zikaweze kumiminika. Tuliza kila mmoja kulingana na hali yake. Wanaohitaji miujiza, Bwana shuka na utende. Wanaohitaji milango kufunguka, Bwana fungua. Wanaohitaji Bwana kutembelewa na wewe, Bwana ukawakumbuke. Ponya jamii, ponya biashara, ponya maisha ya watu wako, maana hakuna aliye kama wewe. Katika ibada hii Bwana tunajisalimisha kwako, tukiomba Bwana ututawale na utuongoze. Katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, amen. Huyu Yesu siapewe makofi. Haleluya, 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 amen. Isipokuwa worship team, wengine tunaweza kukaa, wengine tunaweza kukaa. Na asante, kama kuna nafasi walio nje wasaidiwe, ili sote tukaingie katika nyumba ya Baba. Ni muhimu kuwa mahali hapa. Nichukue nafasi hii kwa wageni wetu kuwakaribisha. Hili ndio kanisa la PEFA, lakini tunajulikana kama All Nations Gospel Church. Ni kanisa nzee hata kuniliko, kabla nizaliwe lilikuwepo, nimelikuta linaendelea. Kama umetembea katika taifa la Kenya, Uganda, Tanzania, bara Europa na ukaona kanisa imeandikwa PEFA, basi misingi yake ni mahali hapa. Na tunaheshimika ya kwamba leo wewe umekuja. You are our first miracle, so why don't you clap for yourself for choosing to be here this morning? We are honored to have you. Jambo la pili, wiki hii tumebarikiwa katika dhehebu letu la PEFA. Dini letu lilianzishwa na wamishonari waliotoka Marekani miaka ya 40, miaka ya 50, wakiwa vijana, wengine wameoa tu, hawakuwa hata na pesa ya kupanda ndege, wakaingia meli, wakaja Nairobi, wakaja Kenya, wakaanguka mahali panaitwa Taranganya Migori, kule kwa Wakuria, wakaanza kuhubiri huko. Wengine wakiwa na moto wakatamani kufika Nairobi, na walipofika Nairobi, kanisa la kwanza la PEFA All Nations Gospel Church hili likafunguliwa pale Makongeni kwa jina All Nations Gospel Church Tabernacle, maana walikuwa kwa hema. Baada ya miaka michache tukaingia town pale Nat Hall tukiwa PEFA, na kwa miujiza wa Mungu baba zetu wakaenda City Hall wakaomba kiwanja, tukapewa hii. Hizi ni hadithi mimi hupewa. Na tukakuja hapa tukajenga, waliokuwa kajenga, waliokuwa wanangoja kuzaliwa hawakuwa na hiyo jukumu, na ndio sisi hao tuko hapa leo. Kwa hivyo tunashukuru Bwana ya kwamba kile kilifanywa na wengine we can sit comfy ndani yake. Tupige Bwana makofi kwa ajili ya baba zetu ambao walisimamia hii kazi. Na tumeheshimika pia leo wiki hii tulikuwa na the president of Elim Fellowship International, Dr. McNeil mahali hapa siku ya Tuesday. Na Mungu si ni mzuri? Yaani wiki hii ni ya mapresident.
Leo Jumapili, hata haimalizi wiki, tunatembelewa na rais wa taifa la Kenya. Bwana asifiwe sana. So karibu sana. Ninajua rais ameingia kwa makanisa ya PEFA, lakini leo ndio umekuja kwa PEFA original, ndio hii. Zote zilianzia hapa and we pride ourselves in that. Tumeheshimika sana. Asante. Tungetaka kumtolea Bwana, na kabla tutoe, wacha nipeane kahadithi kadogo kanaoguza mmoja wetu ambaye ako mahali hapa. Miaka michache kabla ya uchaguzi, nilikuwa niende Nigeria na nikaenda kuchukua visa pale kwa ofisi yao Ngong Road. Nikachelewa kidogo, nikaingia kwa mkahawa kunywa chai. Na nilipokuwa nakunywa chai nikitafakari kama nitapewa visa kutaenda namna gani, nikakutana na KJ pale. Jamaa alikuwa ameingia baridi, maana kura ndio hizo zinakuja. Na akajua mimi ni pastor, akaniambia unaonaje hii mambo itakuwaje? Na nilimpatia utabiri juu ya watu wawili na ilitimia. Lakini point ni hii. Nilipokunywa chai yangu, KJ akaheshimu mtumishi wa Mungu, akanilipia chai. Bwana asifiwe sana. Lakini unaona inachukua rais kumleta hapa. Mungu naye ni nani? So karibu sana KJ. So I just want to say giving is always an honor. Na tunashukuru kuna watu wanaingilia kanisa kwa kuuliza matoleo, lakini swali ni je, nitalipaje ushuru? Nitalipaje stima? Nitalipaje maji? Niko na staff, niko na vyombo.